Haleluya! Karibu sana. Leo ni siku ya mwisho, ni tarehe 21. Tunamshukuru Mungu kwa neema zote. Tulikuwa na mfungo wa siku 21, na leo ningependa nikufundishe somo fupi kuhusiana na shukrani. Leo ikiwa ni siku ambayo tunashukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwa siku 21. Kuna shuhuda kwenye madhabahu, bila shaka umeona. Kuna watu wamevuka mitihani, kuna watu wamepata kibali, kuna watu wametoka shimoni. Yes, wale ambao wapo WhatsApp wameshuhudia na mambo mengi makubwa ambayo Mungu amefanya. So ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa kushukuru Mungu ni nini hasa? Kushukuru Mungu ni nini? Sasa naomba nikusomee ile Wathesalonike wa kwanza 5:11, 5:10, 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Cha kwanza lazima ujue, maandiko yanaweka wazi upande mwingine, yanasema kwamba lolote ambalo mtaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakika Mungu atatupatia, tutakipokea kile ambacho tumekiomba. Haleluya. Sasa ukisoma hapa vizuri utagundua inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Maana yake moja ya maombi ambayo yana kibali mbele za Mungu ni maombi ya shukrani, kwa sababu maandiko yanaweka wazi kwamba moja ya mapenzi ya Mungu ni kushukuru. Pale ambapo unahitaji Mungu aingilie kati, rudi nyuma, angalia matendo aliyoyafanya Mungu, alafu anza kusema asante. Asante uliniponya, asante ulinivusha hapa, nilikuwa na madeni nikalipa, nilikuwa na. Haya ni maombi ambayo ni mapenzi, maana ya kibali mbele za Mungu. Ni maombi ambayo hayana upinzani. Maana yake ukiomba tuna assurance ya kwamba Mungu atajibu. Na nataka nikufundishe hiki kitu kwa sababu kitakusaidia kuelewa kwa nini tunashukuru. Namba moja ni kwa sababu tuna uhakika maombi ya shukrani Mungu siku zote anayaheshimu. Ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo. Haleluya. So point ya kwanza shikilia hapo. Nataka tuanze polepole ili uelewe kwa nini tunashukuru. So pale unaposhukuru kwa yale ambayo ameyafanya Mungu, aidha kwa kukupa nguvu za kufunga, aidha kwa sehemu ambayo amekufungua, na unaweza ukashukuru kwa kila jambo. Maana yake shukuru kwa chochote ambacho kimetokea. Nataka nikwambie, moja ya moyo ambao unaweza ukawa chukizo mbele za Mungu ni moyo usio na shukrani. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma huu mstari utakuwa umenielewa kwamba maombi ya shukrani ni maombi ambayo hayana upinzani kabisa kabisa kabisa. Okay? Lakini unaposhukuru unamaanisha kitu gani? Unaposhukuru unarudisha utukufu kwa Mungu. Maandiko yanaweka wazi, yanasema yule ashukuruye ndiye anayenitukuza. Kwa namna nyingine anasema atoae dhabihu ya shukrani huyo ndiye anayenitukuza. In short iko hivi, wale wakoma 10, okay, alirudi mmoja peke yake. Ukweli ni kwamba alivyorudi mmoja peke yake, Yesu alimuuliza huyu mmoja, je, hao wengine hawakuponywa? Hawakuona haja ya kuja kurudisha utukufu? Maana yake unaposhukuru unarudisha utukufu kwa Mungu. Unaposhukuru unachofanya ni nini? Unarudisha utukufu kwa Mungu. Kuna watu maombi yenu hayajibiwi kwa sababu kuna utukufu bado hamjaurudisha kwa Mungu, kwa sababu si watu wa kushukuru. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja, alitoa ushuhuda mmoja wa kibali, the way ambavyo alipata neema ya kibali kwenye huu mfungo. Alafu alivyokuwa anashuhudia wenzake wakawa wanaona tu kitu cha kawaida. Maana yake ni nini? Hao ni watu ambao ni tafsiri ya watu wasio na moyo ya shukrani. Ukiwa mtu wa namna hiyo, mara nyingi huwezi ukaona matokeo. Huwezi ukaona matokeo. Huwezi kuona matokeo. Ni ngumu sana kuona matokeo. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba utajikuta yani utajikuta unaomba maombi yani Mungu anasubiri ushukuru, wewe ushaomba kingine. Maana yake ni nini? Kuna utukufu nao, na Biblia imeweka wazi kwenye Isaya kwamba Mungu siku zote huwa hawezi akashare utukufu wake na watu. So ukiushikilia anakuacha. Kuna watu kwa sababu ya kukosa moyo wa kushukuru, kuna aina ya majibu hawajapata hadi leo kwenye maombi yao. Kwa wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, lakini hawajui kuna utukufu wameushikilia. Na Mungu hajawahi kucheza na utukufu wake kabisa. So maombi ya ushukuru, tunapomshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya, yawe madogo yawe makubwa, moyo wa shukrani huwa uangalii ukubwa na udogo. Ukishaanza kuona kanifanyia kidogo sana, au kuna ushuhuda unasema hata hivyo ni ushuhuda mdogo, ni tafsiri ya mtu ambaye hana moyo wa shukrani. Ungekuwa mdogo ungefanya mwenyewe. Alafu Mungu afanyagi mambo madogo. Lazima ujue ukuu wa Mungu uko wapi. Ukishaanza kuona kitu kidogo umeshamdharau aliyefanya. Umeshaona hata hivyo ni dogo. Yaani maana yake unamuona Mungu, umeshamshusha Mungu. Tuna makosa mengi sana tunayafanya ni kwa sababu hatujafundishwa. Umenielewa eh? Yaani unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wana ugomvi na Mungu na hawajui kabisa. Anadunda tu, hajui kwa sababu hana maarifa, atajuaje sasa? Kwa yuko biza analia, jamani Mungu anioni, Mungu, Mungu, Mungu. Kumbe ana ugomvi, ana utukufu wa Mungu ameushikilia. Alikuwa na kidonda, lakini kile kidonda, kuna watu waliugua kidonda kidogo hicho cho kakatwa mguu. Kuna mzee nakumbuka nyumbani kule, aliwahi kupata kiupele tu kwenye kidole gumba. Kikapasuka. Mara kikaanza kukua. Mara kidogo mguu kaanza kuvimba. Mara tunakuja kushangaa tu amekatwa mguu. Mnanisikia? Wewe kwa sababu likaona nikaupele, kamekutesa tesa miezi miwili, umeombewa umepona, basi ukafikiria kwamba kalikuwa kanaishia hapo. Pengine kalikuwa kanaelekea kukata mguu. Lakini kwa sababu huna moyo wa kushukuru, umedharau, umechukulia ni swala dogo. Hii ni changamoto ambayo watu wengi sana wanapitia, wanayo ile kuyadharau yale ya Mungu, kuona ni madogo, kuona madogo sana, haya madogo sana. Nataka niwaambie hii itakusaidia ukielewa. Ndio maana lazima uingie kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Na usianze kuangalia hiki ni kikubwa kidogo, mbona hajafanya. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kila jambo. Kuna muda tunamshukuru Mungu hata tunapoanguka chini, kwa sababu hatujafa, tumesimama ni wazima. Umenielewa? Hivyo najua kuna siku Roho wa Mungu alinifundisha kitu kimoja kwamba tuna watu wengi sana wanalaumu kwamba wana mtoto mmoja kwa mfano, lakini mimba ya pili wanajaribu, lakini mimba hawapati. Alafu wanaporudi mbele za Mungu wanamwambia mbona mtoto sipati, wanalalamika. Lakini nataka nikwambie hawa ni watu ambao walipompata mtoto wa kwanza hawakushukuru, wala hawakutoa sadaka ya shukurani ya kumshukuru Mungu kanisani. Walichukulia kawaida tu. Walichukulia kawaida tu. Yaani kabla hujamuomba huyo wa pili, umemshukuru yule wa kwanza. Tuko hivyo. Kuna mtu atalalamika, sawa eh? Atalalamika mtoto wake ni mgonjwa, lakini siku ambayo alijifungua yule mtoto akambeba, wala hakukumbuka kumshukuru Mungu. Aliangalia sura tu, anafanana na nani, kwisha. Lazima tujue hili jambo ni la muhimu sana, na ukijifunza hili jambo, maana yake utaenenda sawasawa na kile Mungu ambacho anataka. Kama tutajifunza jambo hili, maana yake tutaishi sawasawa na kile Mungu anataka. La sivyo tutakuwa tunapishana na Mungu na hatujui.
Sasa maandiko kuna point namba 3, andike, itakusaidia. Unaweza ukaziandika nadhani hata 4, hamna shida. Wewe andika vizuri tu. Nataka nikupe point nyingine ya msingi. Maandiko yanasema ingieni malangoni mwa Bwana kwa shukrani. In short ni hivi, shukrani ndo ufunguo wa kuingia katika uwepo wa Mungu. Ukitaka udumu katika uwepo wa Mungu, lazima uwe mtu ambaye ni wa shukrani. I'm telling you, moja ya kitu ambacho Daudi kilimfanya akae katika uwepo wa Mungu siku zote za maisha yake hekaluni mwa Bwana ilikuwa ni moyo wa shukrani. Hakuna aina ya mtu ambaye atakaa kwenye uwepo wa Mungu akiwa si mtu wa shukrani, kwa sababu hata pale Mungu atakapotokea ataona tu ni jambo la kawaida. Mara nyingi huwa wanakuwa watu wenye roho ya mazoea. Ukishakuwa hivyo, umeombewa, umepona, alafu unaona tu kawaida, mbona? Yaani huoni Mungu amefanya. Ningepona tu hata kama wasingeniombea, singekunywa dawa tu. Moyoni unasema hivyo. I'm telling you, kuna mtu aliugua kichwa akafa. Usidharau. Hawa mjawahi kusikia hao. Kaugua tu kichwa cha kawaida alafu amekufa. So lazima ujue shukrani ni mlango wa kuingia katika uwepo, katika malango ya Bwana, katika uwepo wa Bwana. Ili udumu katika uwepo wa Mungu, lazima uwe mtu wa shukrani. Kama hujaweza kuwa mtu wa shukrani, maana yake utajikuta mkavu, kwa sababu utakuwa, in short, kwa nini unadhani shukrani ni funguo ya kuingia katika uwepo wa Mungu? Kwa sababu yeyote anayeshukuru anarudisha utukufu wa Mungu, and therefore anakaa katika ule utukufu, katika ule uwepo. Mtu asiyeshukuru ni mtu aliyebaki na utukufu wa Mungu. So Mungu hawezi kuonekana kwako kwa sababu anakudai. Sema haleluya. Na mara nyingi ninaposema kushukuru ni ile mtu unakuta unabagua vitu. Ah, hili jambo dogo sana. Ah, ina sadaka ndogo sana, ngoja nikusanye. Hautatoa. Hamnaga kukusanya sadaka. Shetani yuko macho sana kuhakikisha ukisema tu unakusanya anadili na wewe. Haleluya. Lazima tujue hiki. Okay? Sasa kushukuru ni kuomba tena. Kuna watu mmewahi kusikia wanasema kushukuru ni kufanyaje? Kuomba tena. Ukisoma Wafilipi 4:6, moja ya maombi yanayokaziwa pale ni maombi ya shukrani. Nataka nikwambie, yoyote ambaye anadharau maombi ya shukrani, sawa, maombi yake huwa ni magumu sana, kwa sababu unampa Mungu wakati mgumu kukupa. Na by the way, swala sio Mungu, Mungu anatamani akupe. The problem, kuna mshtaki wako shetani ataenda mbele za Mungu. Ni kweli ulimsaidia, lakini tunaona alivyokuwa anasema, anapeleka bango, na kweli ulisaidiwa moyoni mwako, kwa unasema ni jambo la kawaida tu, hata kama nisinge, kwanza inaonekana tu siku hiyo, sio kwamba yale maombi eti yalinisaidia, yani inaonekana tu siku hiyo tu ilikuwa imepangwa. Unajua kuna wakati mwingine unataka ushinde vitu kama hivi. Kwa mfano, unaweza, kwa mfano kuna dada moja niliwahi kuna siku aliwahi kunitafuta akasema matokeo yake hayaonekani, sijui yana nini, alafu lecture alikuwa anamtaka vitu kama hivi, kwa hiyo kuna michezo michezo. Ndani mwangu ikaja sauti ya nguvu sana ndani, kaniambia, nimwambia kesho. Yes, Roho Mungu alitaka nitaje siku, nikamwambia yatakuwepo. By the way, hatukuomba hata, nilitamka tu hivyo. So nikatamka prophetic word, alafu na kweli Mungu akampatia matokeo. Unajua kama hauna imani utaanza kusema tu wala sio neno kutoka kwa Mungu bwana, ilitokea tu. Kuna mwenzio hivyo hivyo kiutani utani, mambo yaligoma kabisa. Unajua kwa sababu gani? Ukikosa moyo wa shukrani unakuwa unarahisisha mambo ambayo Mungu akiangalia anasema, mwanangu, huu moyo gani huu? Moyo wa aina gani huu? Moyo wa jiwe.
Ni ngumu sana kutembea na Mungu ukiwa si mtu wa kushukuru. Kwa sababu ngoja nikwambie, uzima tulionao tu ni jambo la kushukuru. Kupiga hatua moja hivi pap ni jambo la kushukuru. Kutoa sauti ikasikika ni jambo la kushukuru. Kuamka asubuhi ukaona ni jambo la kushukuru. Yaani vitu ambavyo wewe unaviona ni vidogo, kuna mtu hawezi kabisa kufanya. Kupiga hatua kwako ni jambo la kawaida, kuna mwenzio hawezi kupiga hatua hata moja. Kafumbua macho haoni chochote. Nakumbuka kuna kipindi mimi adui alininasa zamani huko nikiwa mdogo, nilikuwa siwezi hata kuangalia mwanga, siwezi kutoka nje. So nilikuwa nafungiwa gizani, na ukija na taa ikanimulika nitakupigia mayowe, kwa sababu maumivu yalikuwa makali. Lakini namtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Nataka niwaambie, kwa sababu wewe unapiga hatua, usifikiri kila mtu anapiga hatua. Kwa sababu unakula chakula kinashuka, si kila mtu anakula chakula kinashuka. Kuna watu wanalia mirija. In short, una sababu mamilioni za kumshukuru Mungu kuliko kumlalamikia. Unalalamika, Mungu ameniacha, ameniacha, ameniacha. Wewe ambaye una watoto watatu, unataka mtoto wa nne, unalalamika. Kuna mwenzio hajawahi hata kubeba mimba. Hao watatu wote hujawahi kuwatolea sadaka ya shukurani hata mmoja. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mfungo wote ambao utafunga lazima mwisho wake utoe sadaka. Yes. Lazima ihusianishwe sadaka. Kwa sababu kwa nikwambie, kuna aina mbili za kushukuru kwa maneno. Hiyo kila mtu anaweza kusema. Yaani ni sawa na hivi Mungu alivyotaka kumpima Ibrahimu, angempima tu kwa maneno. Ibrahimu tu akasema nakupenda Mungu, lakini Ibrahimu najua alikuwa ameshayasema hayo maneno. Mungu akataka kumpima kwa sadaka. Sikiliza, kuna tofauti ya kusema na kufanya. Kusema kila mtu anaweza kusema kwa sababu kila mtu ana mdomo. Lakini inapokuja kwenye matendo, kwa mfano kama utoaji, hapo ndo watu tunatofautisha mwongeaji na mtendaji, aliye serious na asiye serious. Sasa kuna watu wanasema nitashukuru tu kwa mdomo. Nitashukuru tu kwa mdomo. Nataka niwaambie from experience, nilikuwa nafunga sana huko nyuma, funga funga sana, lakini nilikuwa sinaga haya maarifa ya sadaka. Yaani nafunga tu na nikikaa tu 80, nikikaa tu tili, kaa tu 100, 10 hivi hivi. Lakini changamoto ilikuwa wapi? Kwenye utoaji. Yaani nilikuwa sitoi. Kwa hiyo unafunga, matokeo yanakuwa madogo kwa sababu kuna namna Mungu anataka kudhibitisha hicho kitu. Ni ajabu sana. Lazima ujue hivi kwenye dunia yetu ilivyo iko hivi. Kuna kitu kinaitwa maombi pacha. Unavyoyapacha zaidi ndivyo yanavyozidi kuwa na nguvu. Kwa mfano ukiomba peke yake bila kufunga ni tofauti na aliyeomba na akiwa amefunga. Ukiomba na kufunga ni tofauti na aliyeomba kufunga na kutoa sadaka. Unataka matokeo zaidi? Lazima uelewe hii kanuni. Unajua unaweza kuanza kutafuta watu, kwa nini hawa wanaenda? Kwa nini huyu jamaa anatumika na Mungu? Kwa nini? Kumbe ni vitu hivyo hivyo kila siku naambiwa na watumishi wa Mungu. Kila siku kanisani unaambiwa vitu hivyo hivyo. Lakini sasa ukikiangalia unakiona kama mbona kama sio? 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 Nataka leo uelewe kwamba kila mfungo lazima umalize kwa shukrani, na ni vyema zaidi ukimtolea Mungu sadaka. Itakusaidia kukua kiroho, itakusaidia kuanza kuelewa. Tengeneza mlango wa Mungu kutengeneza kiu kwenye moyo wako wa kutoa. Alafu utaona ukipiga hatua. Ni jambo jema sana kama utakuwa umenielewa, na tunamshukuru Mungu. Baba, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa siku zote hizi ambazo umekuwa pamoja na sisi. Umetuhifadhi, umetutia nguvu. Roho Mtakatifu, asante sana. Tunakushukuru e Bwana. Tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa kugusa nafsi zetu. Asante kwa kutakasa nafsi zetu. Asante kwa kuenda pamoja na sisi. Tunaomba endelea e Bwana kutushika mkono, maana bila wewe Hatuwezi. Mwisho wa maombi haya uwe mwanzo wa maombi mengine kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya ufalme wako. Tunalitukuza jina lako hata sasa. Wewe ni Ebeneza, katika jina la Yesu, amen. Usisahau kusubscribe kama unanisikia kupitia YouTube ili watu wengi zaidi wajifunze, lakini pia wewe uendelee kujifunza hapa hapa. Of course, mada ya shukrani ni mada pana sana, lakini tumeona tuzungumzie hapa kwa upana huu kwa ajili ya mfungo huu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwepo siku zote hizo, na usisahau kuendelea kujitakasa, na tutakuwa na maombi maalum pia ya kujitakasa kila siku kwa ajili ya kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Nikutakie.